Hello my people, this is Director J kama kawaida, na huwa tunashukuru kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana for your support, for your love and everything. We do appreciate a lot. Yesterday nilikuwa na shida fulani, nilikuwa na case. This guy, brother, in-law, brother wa Daniela, yeah, attacked me in my house and there was so many quarrels and whatever zili happen pale kwa nyumba. And mi ni mtu mwenye nikisumbuliwa na mtu ama na kitu napenda advice. So I asked my counselor what to do, and before niende karao ama before ni take the next step, akaniambia ni vizuri ni mtembelee yeye mwenyewe aongee, then nimpatie namba ya the other guy wazungumze wote wawili. And here I am with Mr. Sami.
Karibu.
Asante. Ni aje saa?
Mimi mzima. Labda wewe.
Niko salama. Bwana, unajua ule jamaa bwana unaninyima kumpeleka anyoroshe, huyu jamaa aliniattack vibaya bwana.
Lakini unajua kutompeleka ndani ni that is biblical. Kutompeleka ndani. Biblia inasema mwelewaneni na mshtaki wako kabla hajakufikisha mbele. Kwa hivyo hamjaelewana. So unapompeleka mbele na hamjaelewana, hiyo ni kama umeenda kinyume na Biblia.
Najua saa ingine pasi huu jamaa amekuja na ujinga zake. Yaani alikuja hapo, ile design alikuja nayo, alikuwa na kitu ingine ndani. Si tu like kuuliza sister yake. Alafu the funny thing ni the guy hajui kwangu, hakuna mtu mwenye ashampatia direction. So alifika aje hapo, unaona? Alafu nikijiuliza hizo maswali zote, mimi saa ingine naona nikaa ni mkora. Kwa sababu hata sijajua kabisa kama huyu kweli ni brother ya Daniela venye anajiita. Kwa sababu yes, Ezekiel alisema anamjua. But who knows, maybe ni Ezekiel mwenyewe amechora hizo kadi zote. Ndio huyu jamaa nifuate, kwa sababu Ezekiel mimi na yeye hatuelewani. Unaelewa? So yani mimi nilishangaa tu ukiniambia nisipeleke yeye karao, wakati unajua ameniattack pale bwana, hata story yenye tulikuwa tunaongelea tukasahau.
Najua director anataka nikurekebishe mahali. Na nakurekebisha kama mwanangu. Duniani kila mtu ako na mapito. Na mapito ya mtu ni njia anazozipitia. Alafu nikienda driving school kuna kitu kimoja nilifunzwa pale na ni kweli kimenisaidia sana. Nilikibeba toka driving school nikakileta nikakiweka kwa maisha. Driving school unafunzwa kwamba unapokuwa kwa barabara wewe ndio driver peke yake ambaye umequalify. The rest ni mwazimu. So kwa sababu tuko katika mapito ya dunia, tunaenda, wengine wanaenda jehanamu, wengine wanaenda mbinguni. You are the only the best driver, ama ni you are the best mwenye anayepita kwa hiyo mapito. Hao watu wengine ni furugu. So tafuta njia utaepana na hao ndio ufike salama. The moment utakuwa unasimamisha gari yako kwa barabara eti ugombane na driver mwingine, utagongwa. Na ukigongwa hasara juu yako. So hebu angalia jambo kama hilo. Isijalishe alikuja kwa njia gani. Na whatever that you receive tukiwa hapa duniani, kikiwa negative, kibadilishe kiwe positive.
Positive.
Kuna jamaa mmoja mzungu aliongea vizuri sana, hatujui kama alikuwa mzungu mweusi ama mweupe. Yani I mean black American, no, black European. Alisema hivi, when they throw lemons at you, make them lemonade. Very, very important. So wakati mtu anapokuja, kama huyo kijana alikuja kwako akaleta fujo, hakuna mtu mzuri kama huyo.
Kwa nini?
Si alileta lemons. Lemons, they are always bitter. Dilute it. Itakuwa lemonade. Utakunywa. So wao mtu anaweza akadhania kwamba anakupatia kitu ambacho hakifai, kibadilishe kiwe kizuri kwako. Vile Biblia inavyosema, usijibu mabaya kwa mabaya. Inamaanisha mtu akikurudishia kibaya, kibadilishe kiwe kizuri, muonyeshe the result.
Okay. Unajua one thing napenda na wewe Ni moja. Kuna kitu inaitangwa golden heart. Unasaidia na uitishi sadaka. Unajua uko na profession ya counseling, na hiyo profession ya counseling peke yake, okay, according to mimi ungefaa kuwa unailipisha kivyako. Yaani according to anyone else outside there, ungekuwa unailipisha ukule kivyako. Alafu kuna hiyo pastor. Unajua pastor unaweza peana free.
Yes.
Unaona? But si kitu rahisi.
Lakini acha nikuambie, si eti silipishi. Nalipwa. Hii ndio njia mimi nalipwa. Ninapotoka hapa baada ya kufanya counseling kwa watu wawili, watatu, wanne, nikitoka kama sasa nimetoka jogging kidogo. Njiani nasalimiwa vizuri. Hi pastor. Ni mapasta wangapi wanasalimiwa kwa barabara hii? So hapo nimelipwa.
Unafurahia? Yeah.
Yani on the way people try to make me happy. Na hakuna kitu kizuri when somebody takes his time or her time to make you happy. Yani mtu anasimama mpaka anapiga salute. Yes. Ingia. Young man.
Yes.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Karibu sana.
Haya.
Amsalimiani nyinyi.
Hakuna kitu tunasalimiana na huyu. Hapa ndio polisi.
Ongea na huyu mtu.
Huyu ni kijana analeta fujo kwa nyumba yako.
Yeah.
Unajua kijana anauliza swali lingine vizuri. Hapa ndio polisi. Sijui kama unamaanisha nini unaposema hapa ndio polisi.
Aliniambia naenda polisi. Sasa nilikuwa natarajia niitwe polisi. Hapa ndio polisi.
Young man, hebu nikurekebisha hapo. Jeshi halishuki. Jeshi huundwa. Na linaundwa kwa matamshi. Hapo tunaelewana? Hata hapa vile tuko hivi, kila ambacho polisi wangeweza kukufanyia ndio hata sisi tunaweza kukufanyia kwa maneno. Polisi, unajua watu wanachukulia jina polisi vibaya. Polisi unapopelekwa polisi si kwenda kupigwa, si kwenda kunyanyaswa. Polisi unapopelekwa polisi ni kwenda kutatua na kutafuta kiini cha makosa yenu. So kama alitaka kupeleka kwa polisi na amekuleta hapa, we do almost the same work.
Alikuwa ananitishia ananipeleka polisi.
Kutishiwa, kupeleka polisi wewe unatishiwa.
Alikuwa ananitishia, alikuwa anasema tu hiyo polisi polisi.
Kwani waogopa polisi wewe?
Siogopi polisi.
Nasikia.
Nilimwambia aende. Ama ulikuwa unadhani naogopa?
Kiburi kuu. Unajua huyu pasi mimi saa ingine naona huyu jamaa simuamini. Huyu ni mkora tu wa
Oe, mkora wapi?
We, kijana, hii ni ofisi yangu.
Buda. Mkora wapi?
Sikiza kijana, young man. Young man.
We.
Acha ujinga.
Ebuka. Ebuka.
Hata nishikashika hivyo tena.
Wewe usijaribu kuleta fujo kwa ofisi yangu.
Akiniita mkora.
Usijaribu kuleta fujo kwa ofisi yangu. Kile kitu ungefanya mtu mzuri, kile kitu ungefanya vile amekuita mkora, leta hayo kwangu. Sasa ukimwingilia hapa kwa ofisi yangu, mwanze kuraruiana manguo hapa. Unajua mnaniaibisha mimi.
Unajua saa ingine, okay, I'm sorry, pastor, kwa kumuita mkora, lakini kuna vitu zingine zinakasirisha mtu. Mtu ametoka from nowhere, amekuwa attack unaware. Unaona? Ati oh, sijui sister yangu amepotea. At some point yes, ako right. Anatafuta sister yake. But kwani kwangu ni polisi ati anakuja kuripoti? Kwani alikuwa anakuja kwangu, alafu anakuja na fujo, oh sister yangu ako wapi? Ni kama mtoto mdogo mwenye hata hajafika 18 years na ni mama mkubwa mwenye ako kwa boma ya wenyewe. Sometimes you reason before you do anything.
Oe, hakuna mambo na kurisu.
Siku inuinua tu mikono hapa. Nimekwambia
Time ulikuwa unamfuatilia, ulikuwa peke yako. Na ulikuwa unasumbuka ukimfuatilia kila wakati. So na mimi ni time yangu nikufuatilie mpaka nijue mahali yako.
Saa shida hapa ni gani?
Huyu ndiye amechangia dadangu kupotea nyumbani. Kwa sasa hivi hayuko nyumbani.
Na alitoka, hakuna mwenye aliambia eti anatoka. Najaribu kuongea na yeye, nikifika time namuuliza ako wapi, aniambie.
Dadake ndio huyo namuita Daniela, ambaye alitoka kwa Pastor Ezekiel. Ezekiel pasipo kujua mahali hapo. Akakuja kwenyu. Amekaa kwa siku chache. Amepotea.
Amepotea.
Gentleman, nisikwambie mambo haya ushindwe kuyaelewa. Sisi katika maumbile yetu vile Mungu alituumba, tumeumbwa katika maeneo tatu: roho, nafsi na mwili. Nafsi inang'ang'ana kufuta mwili kwenda upande huu, roho inang'ang'ana kufuta mwili kwenda upande huu. Kwa hivyo mwili ndio uko katikati unataabika kwa sababu ya mfuto. Labda mwili, yani nafsi pamoja na roho, vimecome into consensus. Wamefikiria, wamesema hapa tumeenda kwa familia ya mwingine tukaharibu familia. Roho inaambia nafsi tu, umefanya mbaya kwa hizo fikra zako. Tunatesa mwili kwa sababu tumepeleka mahali ambapo hapafai. Sasa wamejiita kamkunji yao. Na labda dada akasema acha niende mahali ambapo nitakuwa silent. Shida ni kwamba hajajulisha yote, lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya watu wawili watatu ambao wanaelewa mahali sister yako.
Huyu anaweza kuwa anaelewa.
Basi kama anaelewa, heri, kwa sababu sister yako mahali yako labda amefikiria akaona alichokitenda ni kitu kibaya, haja ajitenge kutoka kwa. Na huenda nyinyi ndio mkamsukuma akaingia katika hiyo ndoa.
Hakuna kumsukuma. Hakuna kumsukuma. Hii mambo yote imetokana kutokana kwa huyu.
Huyu ndiye alimpeleka kwa Pastor Ezekiel.
Huyu ndiye amechangia mambo yote inatokea.
Wewe kama umetumwa na Ezekiel sema tu.
Tena Ezekiel
Acha ujinga.
We, young man,
ametokea wapi? Ezekiel ametokea wapi?
Ona huyu.
young man,
Hebu kaa chini.
Ezekiel ametokea wapi?
young man, sikiza.
Sikia.
Hebu kijana kaa.
Ezekiel ametokea wapi tena?
Ah, toka hapo bwana.
Kijana kaa.
Hebu kaa chini, kaa chini, kaa.
Kijana kaa, hebu kaa nikwambie. Kijana tulia.
Sina time ya kupigana.
Hebu angalia kijana mkono wangu, urefu wa mkono. Urefu wa mkono. Eh? Tumetulizwa. Tulikuwa wakali kukuliko wewe. Hatungeweza kusikiza watu.
Utaniambia mwenyewe.
Lakini tumetulizwa.
Wewe ndio unataka, wewe ndio mahali umenileta.
Tulia young man. Ikiwa sisi tumetulia, najua hata wewe utatulia. Najua utatulia.
Nitatulia wakati amepatikana.
Jamani, mnaweza niruhusu nichukue simu kwa dakika moja tu hivi?
Sawa.
Yes. Hello?
Buda. Je, nikwambie kitu.
Mambo?
Kani sister yako amepotea, unafaa kuwa umeenda karao kama ni huku si kuja kunifuatilia.
Niambie, naitwa Pastor Sami.
Hakuna mambo na karao, wewe ndio natafuta.
Unanitafutia nini?
Yes.
Wewe na Amadi, nyinyi na Amadi mtamprofile.
Pastor Chuma.
No.
Ah, Pastor.
Tuna profile.
Nyinyi mtasema mali yako.
Nimekushika ndugu yangu. Ilikuwa nikuja leo kuchukua hiyo barua, lakini nikachelewa mahali.
Buda.
Mtasema mali yako.
Unataka tu kupelekwa karao.
Jamani, kesho naikujia.
Ndio kitu nataka. Hiyo ndio kitu nataka sana.
Hiyo ndio nataka.
Niko Tasia.
Unajua umeniattack kwangu na nikanyamaza. Si mimi ni mjinga.
Shida ni yako kunyamaza.
Ati?
Hainihusu kunyamaza kwako.
Si unaona uko na nguvu sana? Eh?
Oh,
Wewe hata sifai kuongea na wewe.
Unafaa kuongea na nani?
kanisa inaitwa?
Hata ningekuwa nimekukamilisha story nitoke kwako.
Na umeshikwa na nani?
Oh, Nairobi Christ
Nimeshikwa na nani?
Buda niangalie.
Gospel Church.
Nimeshikwa na nani?
Naiona mahali ipo.
Acha nikwambie. Mimi si ati
Yes.
Sikia nikwambie.
nakuogopa buda. Hizi vitisho zako
Sasa wewe fanya hivi, kesho njoo.
ni kama venye unaweza tishia kuku. Unaona? Unaona kuku ikitishia mwewe? Kidogo kidogo kifaranga inaenda.
Restoration iko kwa. Sasa wewe fanya hivi, kesho njoo, alafu tutapatana hapa.
Tulia, kama ni sister yako amepotea, atatafutwa, atapatikana.
Kuja mpaka kwa ofisi tena. Kuja tukutane kwa ofisi.
Sawa?
Karibu sana Pastor. Amen.
Unajaribu kumaanisha nini ukisema hivyo sasa?
Samahani, samahani sana kwa kuwakatisha hii.
Haina shida.
Huyu ni mkubwa, mtu mkubwa kwa Injili.
Haina shida.
Young man, nilikuwa nakwambia hivi na wewe pia nataka niwaambie hivi. Sisi tulikuwa wakali kuwaliko. Tulikuwa wakali. Na tena enzi yetu tulikuwa tunakula ugali, achana nyinyi mnakula mchele hapa. Sisi tulikuwa tunakula ugali kabisa. Yaani ukiinuka unasikia umejaa. Sasa mimi nikiangalia mkono wako hapo ni kama nusu ya mkono wangu. Ha? Tulipigana tukapata masa. Unaona hii alama iko hapa? Unaona hii alama hii? Hii ni kumaanisha tu kwa watu wazuri. Lakini tukakuja tukapata fujo, ni hasara. Hasira ya mwanadamu haiwezi katenda mema ya Mungu. Wewe fanya hivi. Weka hizo hasira zako kwa mfuko kama hutaki kuzitupa. Siweke kwa mfuko. Ukitoka hapa Siweke vile umeweka hiyo mkufu.
Unajua venye inauma wakati mtu wenu amepotea wa familia.
Hajapotea.
Ni kama amepotea juu hakuna mwenye anajua nyumbani mahali hapo.
Yes, yule mtu mkubwa anajua mahali hapo. Anajua mahali hapo. Na labda ako hapo tu karibu na nyinyi na anaona vile mnarukaruka hapa hivi. Akiwa kwa Ezekiel hamkumtafuta.
Hapo kwa Ezekiel sahi hayuko. Ninaenda huko.
Lakini hamkumtafuta na huko ndiye alikuwa mahali pabaya. Hamkumtafuta kwa sababu pale kwa Ezekiel, mke wa Ezekiel angeweza kumuua. Angeweza kumfanyia kitu kibaya kwa sababu amefahamia ndoa ya wenyewe. Hamkumtafuta, saa hii ako mahali pake yeye mwenyewe.
Sasa tuseme
Hana mtu wa kumfuata kumuuliza uko hapa nini, shida iko wapi?
ni kama na wewe sasa unachangia kupotea kwake kuko sawa.
Hajapotea. Ndio maana nakwambia hajapotea. Hajapotea. Mmepiga ripoti kwa polisi?
Siendi kwa polisi kwanza.
Na mbona basi unasema amepotea?
Na deal na hawa, huyu anaweza kuwa anajua. Na hataki kusema.
Na sasa shida ni moja, mnachukua sheria mikononi mwenu. Na that is very punishable. Very, very punishable. Ukielewa sheria, hamtafanya vitu kama mnataka kufanya hapa. Na yeye kijana anaonekana mtu msomi. Lakini mbona basi masomo yako hayaonekani kwa vitu kama hivi? Weka masomo yako hapa.
Kuna mahali masomo hitajiki.
Nguvu zinahitajika shambani. Mahali nguvu zinahitajika.
Si shamba peke yake.
Lakini kwa vita akili,
Ama mjengo.
Hata hii ni shamba.
akili, akili inatakikana kwa vita, akili.
Unajua shamba ni nini kweli?
Apply your knowledge and wisdom kwa vitu kama hivi.
Exactly.
Exactly.
Yeah.
Unasema umebambika wakati ushafanya kenye umefanya.
Nifanye nini? Unajua saa ingine mi kitu inafanya nikudharau ni juu hutumii akili ukifanya anything.
Akili natumia. Kwa nini mchanga natumia?
Unatumia saa ngapi? Unajua wewe hujui unacheza na nani. Unaniona tu tukiongea na wewe hivi tu nini na nini na nini. Vitu zenye naweza kufanyia tu hivi wewe hujui.
Hiyo reaction yako ungekuwa umefanya.
No. Si lazima nikupige mkono bro. Si lazima. Siku hizi watu wa fight na mkono, ndio wana fight na akili.
Si ufight na hiyo akili basi nione.
Sawa, naweza kuweka mahali penye utaionekana.
Niweke huko.
Believe you me.
Lakini ajulikane mahali yako ndio niweke huko.
Sawa. So mimi nimeingilia wapi na story zako?
Director J, matamshi unayoyatoa si mazuri.
Sawa. Okay. I'm sorry.
Hivi ni vitisho. Na pia viko punishable.
Yeah.
Hivi ni vitisho. Usijaribu kumtisha mwenzake nitakuweka mahali ambapo utapatikana. Hivi ni vitisho.
Hiyo inishtuhi hata akinitishia.
Ningekuwa ni mimi, ningekuwa niko na uwezo ningekwambia withdraw and apologize.
Okay.
Lakini mimi wa sometimes nakaa nikisikiza vile mnapiga gumzo na vile mnaongea, na waangalia natoa hukumu yangu kwenu. Kwa maana kizazi cha hivi sasa si kizazi cha kusaidika. Yaani kimeona kimefika mwisho, kimefika mahali ambapo kinajitumikia. Enzi zetu sisi, ukisimama mbele ya mtu mkubwa ambaye amekuzidi hata kwa mwaka mmoja, unatulia, anakueleza. And that is why Mswahili alipoangalia alisema palipo na wazee pali pengine.
Pana jambo.
Sasa nyinyi palipo na wazee ni mahali pa kupigana.
Hiyo ni mambo ya enzi wewe unatuambia.
Ndio maana mmepotea hivi sasa. Ndio maana mnapotea hivi sasa.
Mr. Counselor, naweza kuambia kitu moja. Okay. Panapo mzee pana jambo. Nafikiri si mara ya kwanza kuongelewa. Na sijui kwa hapa haribiki neno.
Habari biki neno.
Kitu cha kwanza, mi tangu nijue, hujui nione nikireact vibaya ama kuongea vibaya.
Kweli sijaona.
Unaona? Lakini hakuna kitu kinaudhi kama umetulia kwako, hauna story na mtu, hauna ubaya na mtu, alafu mtu anaingia na kifua. Unajua saizi huyu jamaa anafaa kuwa ndani akiokota okota uchafu huko ndani, akifagia zile mikojo za wale walevi wamekojoa huko. Kwa sababu hata sheria yenyewe ikubali. Mchungaji, kusema ukweli, nimechoka the whole day, nimepiga kazi zangu. Before nipate mtu mmoja ni sanitize na kuanga naweza niteka hata siku mzima ama siku mbili. Unaona? Nimehangaika huko, nimezunguka. Wakati nimeenda kurelax kwa nyumba yangu sina hata bahati mzuri tu nilikuwa nimewasha kamera. Rose alikuwa amenitembelea, alikuwa ananipatia stories za brother yake vile ameumia. Mjinga mwingine from nowhere, usimi ni mjinga.
Acha kuniita mjinga. Acha kuniita mjinga.
Yeah, from nowhere anatoka anaingilia,
Acha kuniita mjinga.
Young man, sikiza. Mimi simtetei director, lakini kuna vitu vingine nafaa uvichukulie kwa maanani. Kuitwa mjinga, wewe si mjinga.
Hata ni heri uitwe mjinga kuliko kuitwa baradhuli ama mpumbavu. Ujinga huondolewa na masomo, lakini ubaradhuli na upumbavu huondolewa na Mungu. So unapoitwa mjinga hata si vibaya, ila tu wewe ndio utakai magnify ikaonekana kitu kingine kikubwa sana. And by the way, young man, maisha yako yote ninakusihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, usitubutu tena kwenda kumfahamia mtu kwa nyumba yake. Usitubutu. Hata mwiko unaweza ukamsaidia na akakuumiza. Namba 2, usitubutu kuinuka mbele ya mwanaume yeyote akiwa na mke wake.
Pastor, sikatai.
Ni hatia.
Sikatai. Sikatai. Lakini kitu imenitia machungu. Mimi mwenyewe sikatai. Lakini najaribu kutafuta venye nitapata dadangu. Hiyo ndio kitu inanisumbua kwa akili.
Sasa nimuuliza dada yake nimembeba kwa mgongo.
Dada yake ako na simu?
Na anayo simu lakini nampigia achukui.
Achukui. Kumaanisha ni mtu ako sawa.
Nini inaonyesha iko sawa na achukui simu?
Ni mtu ako sawa.
Angekuwa anachukua simu
Mtu ako na shida, simu kitu cha kwanza ingekuwa imekufa moto. Imeisha moto kabisa na hakuna mtu akuiweka tena moto. Itakuwa imeisha. Huyo ni mtu ako na shida. Lakini mtu ako mzima anaiweka moto, mnaita charging. Anaiweka charging every time and again. Ikisha moto anaweka, ikisha moto anaweka, ikisha moto anaweka. Huyo ni mtu ako sawa. Sasa hivi mkiwa serious kumpata, hata unaweza trace that phone, ujue mahali hapo.
ame switch off location.
Kwa sababu anataka kuwatesha nyinyi akili, kutesa tu akili zenu.
Kama sio mbwembwe tu.
Huyu na Amadi, huyu na Amadi.
Amadi amefanya nini?
Nyinyi mnajua mahali dadangu wako.
Unajua ni vibaya sana
Na kwanza nikipata huyu Amadi sijui nitamfanyia nini kwanza.
huyo unajua mimi naweza kosa kukunyorosha juu ya kazi yangu, lakini huyu atakunyorosha.
Anajaribu kuongea matope. Wewe na yeye.
Hii
Simu mnipea aninyoroshe tuone.
kierere yako uko nayo ataipunguza.
Hakuna mambo na kierere ndugu. Hakuna mambo ya kierere.
Juu sasa mtu
Uje ipoteza mtu wa familia kwanza usikie venye inauma.
sasa kwa kwani umempoteza basi ameandikwa amekuja kwangu. Ni evidence gani basi ili inaonyesha mimi nilikuwa naye ndio maana ukanitrace kuja kwangu? Unajua basi kama si heshima yako, sasa huyu jamaa angekuwa sahi pale na ninge make sure tu hivi wewe unakuwa pale unafagia vizuri pale, zile mkojo zile zimenini hapo, wewe ndo unakaa hapo ndani, kwa sababu watu kama wewe wanahitaji kupata lesson. Kama wewe kweli ni brother yake, na doubt sana hiyo familia yenu. Juu wewe wakati basi kama ni mzuri sana, wakati alikuwa kwa kina nini, kwa kina Ezekiel, wakati mlijua ameenda kuharibu ndoa ya wenyewe, mlikuwa wapi? Ama walikuwa wanafurahia Ezekiel ndo alikuwa anachota ka kitu.
Mambo na kujua kitu imetokea wapi.
Super.
Lakini mke akioleka mahali, haijalishi ni mkubwa ama mdogo, inafaa familia yao ifurahi.
Inafaa ifurahie.
Kwa hivyo yeye kuwa kwa Ezekiel hawangeweza kuwa na ati wamekasirika vile, wako na hasira zao.
Si issue. Si issue. Lakini walijua kuna amevunja ndoa ya mtu mwingine. Kuolewa?
Hiyo alikuwa anajua, na labda kwao ni polygamous. Sawa, kwenda hapo si shida.
Mlikubali aolewe kuwa bibi wa pili. Lakini hata kama ni polygamy, ni kwa sababu tunaongea nini hapa?
Sasa unauliza kama nani?
We are not making sense. In fact, we are not.
Ninashindwa nilikuwa nadhani ni polisi unanipeleka. Sasa nimeshindwa unanileta kwa pastor. So ungenipeleka mahali nifagie venye unasema.
So okay. Huyu asikii. Basi wacha tu nipeleke huyu jamaa ndani. Hiyo story iishe.
No. Sikiza director, mimi nilikuambia mapema, hata Biblia inasema hivi, kubaliana na mshtaki wake kabla hamjafika mbele. Kubaliana na mshtaki wake kabla hamjafika mbele.
Okay, unataka nini? Tukubaliane basi. Unataka nini?
Nataka nijue mahali dadangu wako.
Sasa mimi nimembeba kwa mgongo, nimekuuliza swali.
Tena mambo na mgongo imetokea wapi?
Haki yako wapi basi?
Si umeniuliza nataka nini?
Ndio nakuuliza.
Wewe unajua ako wapi? Wewe unajua ako wapi?
Yeah.
Ama unashuku nani?
Huyu na Amadi.
Kuna njia unaweza pata huyo Amadi?
Amadi tena. Okay, Amadi, okay. Sasa mimi
Jibu huyu venye amekuuliza kwanza ndio ukuje kwangu.
yaani niite huyu Amadi. Inaonekana ana Haraka sana. Hii simu ingine yangu inanga network hapa.
Mm.
Si unaweza nipigia na yako, nikupea namba.
Nipe namba.
Yeah.
AMADI anaitwa jina gani?
Hmm? Hivi kweli?
AMADI nimemwona kweli?
Mm.
Amekuja huko.
Mm, yeah, ashaikuja hapa. Sijui kama yeah, sorry.
Unafika kwa namba unaenda polepole.
Kwa tulia bwana. Ni nini nakupeleka mbio? Tulia. Pole, sijakukanyaga kukutaka. Hmm? Unajua uko na hasira zingine za utoto. That is being childish.
Jina lingine anaitwa nani?
Acha kuongea matope.
Eh?
Jina lingine anaitwa nani?
Mimi namjua kama AMADI, sijamjua jina ingine. Labda
AMADI kwani Muislamu yeye huyo?
AMADI.
Eh.
AMADI anafaa kuwa Muislamu. Si kuna Kikristo bado?
AMADI.
AMADI. I'm not sure about that.
Morning. Oh, sorry. Unaendeleaje? Namtafuta mtu anaitwa AMADI.
Unaweza tuwekea sauti kidogo.
Nilikuwa nataka hivi.
Eh,
Ah, sawa. Namtafuta brother mmoja anaitwa AMADI.
si ndio huyu, AMADI.
Oh, wewe ndiye AMADI?
Eh,
Ah, mimi naitwa Pastor Sami.
Sami.
Umekuja kwa ofisi yangu?
Sami na nimekuja mara mingi.
Oh.
Eh,
Naomba unaweza kuja huku basi. Naomba tu baba.
sasa hivi.
Ukija sasa nitafurahia sana.
Okay, good luck, good luck. Nilikuwa niko huko around. Sasa acha nipitie hivi nikienda hivi kwangu hivi.
Okay, njoo basi.
Ni something urgent sana.
Very very urgent, but it, ni upande wangu mimi ndio nakuhitaji sana.
Okay, but I hope it I don't haita take a long time because I'm a bit tired.
La, ukija tu hivi dakika chache tutakuwa tumesuluhisha na umerudi.
Ni sawa sawa.
Tafurahia sana kuona.
Okay, I'm coming.
Karibu. Anakuanga mlevi.
Kwa nini?
Nimesikia hapo makelele makelele kama watu wako kwa baa hivi.
Ah, sidhani. Sijai msikia. Labda ndo ameanza.
Kijana, wewe bado mwanafunzi wewe?
Hapana.
Umemaliza shule ama uliacha?
Nimemaliza.
Mbona take long kujibu?
Anaload. Mm. Okay.
Sasa nataka nikutulize hivi. Umesema AMADI pamoja na huyu jamani. Mimi nilikuwa nimekuambia hivi. Hasira zako kuzing'oa ni ngumu, mimi kuzing'oa sitazing'oa. Mungu tu ndiye anaweza kuzing'oa na wewe. Sichukue, sifunge. Weka kwa mfuko. Weka zipu. Ukimaliza toka huku, sifungulie vile unataka. Lakini kwa hiyo ofisi yangu, kwa mtulivu, sikiza, alafu we solve. We did not come here to create chaos na kuleta mtafaruku. Na hiyo ofisi yangu ni ofisi ambayo imeheshimika. Kuna ofisi zingine ziko hapa kando. Watu tumeheshimu. Jirani yangu hapa ni mtu mkubwa sana. Anaposikia makelele yakipigwa kutoka hapa, si jambo nzuri. Hii ni ofisi ya jamaa mwingine ako hapa nyuma. Sijasikia kelele kutoka kwake. Na kisikia makelele kutoka hapa kwangu, haileti sifa nzuri. So nataka heshima yako itembee. Lakini kama heshima haitatembea, mtaniwia radhi nikiwaambia kila mmoja akanyage kubwa kubwa akienda.